Amefahamisha kuwa licha ya Tanzania kuelekea mpango wa uvuvi wa Bahari Kuu, ipo miradi midogo ukiwemo wa ufugaji wa samaki na majongoo ina nafasi ya kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi katika ukanda huo. Akizungumza katika kituo cha utoaji wa vifaranga vya samaki, majongoo na kaa huko Maruhubi katika ziara maalumu Zanzibar, Mheshimiwa Ulega amesema mabadiliko hayo yataendana na mikakati ya serikali zote mbili za Tanzania za kufanya mapinduzi kwa sekta ya uvuvi ili kukuza maendeleo kwa haraka.
Sasa tunataka kufanya mapinduzi makubwa pia vile vile kwa upande wa coast, upande wa pwani, na tunashukuru wenzetu mmetangulia, mko mbele kwenye eneo la kuweza kuhamasisha jamii ya pwani kujiongezea kipato na kuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa letu. Kama tunavyoona, serikali imeamua kwa dhati kabisa kwamba bahari yetu iweze kutunufaisha na iwe na mchango chanya kwenye pato la taifa letu kwa kuhamia kwenye uvuvi wa bahari kuu. Lakini wakati tunakwenda katika uvuvi wa bahari kuu, alikadhalika na jamii iweze kuwa na nyongeza ya kipato, hasa katika ufugaji wa vile viumbe ambavyo vinauzika na vinahitajika duniani.
Naibu Waziri wa Kilimo, Maliasili na Mifugo, Dr. Makame Ali Ussi ameeleza kuwa Zanzibar inaendelea na mpango wa uchumi wa bahari kwa kuwa una nafasi kubwa ya kuingiza mapato haraka pamoja na kuwanufaisha wananchi wengi.
Hivi sasa tunaelekea kwenye uchumi wa blue economy. Kwa kweli blue economy inahitaji sana tutunze mazingira yetu ya bahari ili tuweze kupata yale ambayo tunayakusudia kuyapata yenye lengo la kukuza uchumi wa taifa letu na kuondosha umaskini kwa wananchi wetu.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Ulega ametembelea kituo cha utafiti wa mazao ya baharini ambapo kwa pamoja alipata maelezo kutoka kwa watendaji wa taasisi hiyo. Mgeni Ali, ZBC.